Leo tuko hapa Jubilee Insurance kwenye mahafali ya kuwapa zawadi wanafunzi walioshinda mashindano yaliyofanyika miaka 5 iliyopita ya Ishi Huru. Wanafunzi hawa walifanya mashindano ya kuchora na wanafunzi watano walipatikana kuwa wamefanya vizuri zaidi katika wanafunzi wa darasa la 4 nchi nzima, na wakapewa bima za maisha. Bima za maisha zina umuhimu mkubwa sana kwa wanafunzi, hususan kutoa mafao kwa ajili ya ada na maendeleo au gharama za elimu kwa wanafunzi. Kwa wanafunzi hao watano, wawili kutoka Lushoto, wawili kutoka Handeni na wengine kutoka Songwe waliweza kufaulu na wakapata zawadi zao, bima za maisha, na leo zimeiva na tumewapa. Miaka 5 iliyopita nilishiriki katika uzinduzi na leo nimeshiriki vile vile katika kuwapa bima zilizoiva zaidi ya milioni 6 wanapewa. Ari au mwamko wa watu kutumia bidhaa za bima umeongezeka, hususan bima za maisha. Tunaona makampuni yamefanya vizuri sana, hasa kampuni ya Jubilee, kampuni ya Bumaco na kampuni zingine za maisha zimeendelea kuongeza wateja na watumiaji wa huduma za bima za maisha. Kwa hiyo nitoe vile vile rai yangu kwa Watanzania watumie bima za maisha kwa sababu ni uwekezaji na urithi mkubwa sana kwa watoto na kwa uchumi wa mtu moja moja.
Leo hii tunasherehekea miaka 85. Katika kusherehekea miaka 85 tumerudi back kukumbuka kilifanyika nini miaka 5 tulivyokuwa tunasherehekea. Katika hiyo miaka 5 tulichoamua, kama management iliamua kwamba tuweze kutoa kwa jamii, turudishe kwa jamii shukrani kwamba tumeweza kukua pamoja na jamii kwa miaka 80 na hatujaondoka katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo tulichofanya, tulichagua matukio mbalimbali au tunaita CSR, vitu vya kufanya ili kurudisha kwa jamii. Na kati ya vitu tulivyochagua, tulichagua vitu vikubwa viwili. Cha kwanza tulisema kwamba tutaangalia shule ambazo zina uhitaji, ambapo kampuni ya Jubilee, katika mkoa ambapo kampuni ya Jubilee ipo, tuweze kuangalia hitaji lao ni nini na tuweze kulitatua. Hiyo ilikuwa ni kati ya kitu tulichoamua kufanya cha kwanza. Na cha pili tulisema kwamba tufanye competition. Tunataka sasa kuwagusa wale watoto wenyewe, kwamba tumeangalia kishule kwa ujumla, lakini faida ipi kwa yule mtoto aweze kufaidika. Na hiyo tuliamua kuleta shindano la uchoraji. Na shindano hilo tulisema kwamba tunamwambia mtoto akiambiwa neno ishi huru, nini kinakuja katika akili yake. Kwa hiyo watoto wote wa darasa la 4 walichora kitu ishi huru kinachokuja katika akili zao, na hizo picha zote zilitumwa, zilikusanywa mikoa kwa mikoa katika ofisi za halmashauri na mpaka zikatufikia picha zote. Na tulikuwa na kamati ya wafanyakazi wa Jubilee na kamati kuu, tukapitia picha zote na tulikuja tukapata picha 5 ambazo zilikuwa zina kielelezo kizuri. Kwa leo hatujazionyesha hapa, lakini tunazo ambazo zilikuwa zinasimulia kabisa nini ishi huru kwao, na hawa watoto watano wako mbele yetu hapa.